Unaongea na nani?
Mpenzi wangu.
Kwamba haupo Tanzania, upo wapi?
Niko Kenya.
Uko Kenya vipi na mimi nilikuacha nyumbani?
Ah, sasa ukiniacha huko peke yangu na expect mimi ni survive aje?
Leo tuongo nguvi tusague once again Murungah, na nimekuja na ile kitu kingine mnaijuanga tu loyalty test, ndio? Lakini leo tunaenda kuifanya ikiwa tofauti. Leo tuko na msee wetu hapa mmoja mnoma sana, MTZ. Nataka kumuuliza tuone kama hii story yetu imefika huko kwao ama bado, ama ni tu ni hapa Kenya. Sasa tupige na hii story, tufuatilie tu tuone itakuwaje. Msela ni vipi?
Safi, mambo.
Poa sana. Uko fresh?
Fresh, niambie. Ah, niko poa kabisa.
Hata mimi niko fresh. Mimi kwa majina naitwa Murungah, wewe unaitwa nani?
Naitwa Stewart.
Stewart.
Yeah.
Eh.
Ukipenda unaweza niita Rajabu.
Ehe.
Yote ni majina ya kwangu.
Oh, majina mengi.
Au sio?
Eh.
Fresh.
So kule TZ kwani hamna majina kama zetu kama za kinini?
Da, inategemea na sehemu ambayo umezaliwa.
Ndani ndani.
Ushaona bana. Ndio maana yake sasa.
Nishaona kabisa. Nishaona. So,
Unaweza ukakuta mtu hata anaitwa 20%, unamuuliza mbona hujapewa hata kama ni 70%. Unajua mwanadamu hajakamilika, ila Mungu pekee ndio anaweza akajiita 100% kitu kama hiyo.
Kabisa. Eh. Eh. Eh.
Ndio hivyo.
Kabisa. Na sasa nilikuwa nataka kuuliza. Umesikia story na loyalty test?
Da, naisikia lakini pale nyumbani sijawahi kufika.
Wale TZ haijafika.
Kabisa kabisa, sijawahi kuisikia kabisa. Yaani ndio nimesikia na wewe.
Na unaona venye hapa Kenya inavuma inavuma kila mahali.
Da, na YouTube kwenye YouTube yupo kweli. Yeah.
Lakini pale kwenye bado haijafika.
Da, uongo kabisa, haipo. Haipo kabisa.
Hey, sasa tufanyaje mtu wangu? Tunaweza ipeleka huko pia tuone watu kama wanadanganyana ama wanafanya.
Ah, fresh, hata mimi nitakuwa nimefanya mabadiliko pale nyumbani. Nimepeleka kitu ambacho hakipo kabisa. Ndio maana yake. Sasa inahusiana na nini kwanza kwa mfano?
Na kinaleta mabadiliko. Ah, hii kitu inahusiana tu na nini? Mapenzi tu.
Mapenzi yetu?
Wale watu ambao wanadanganyana kwa mapenzi, ile relationship.
Ah, mbona nishakuelewa kabisa.
Ushaelewa, sio?
Aha.
Sasa wewe umeniambia kuna mke, sio?
Ah, mke ninaye, na mke kabisa pale nyumbani.
Ah, pale TZ umemwacha huko. So ni ulimpata wapi?
Kipindi nimekuja Kenya, nimekutana naye Kenya.
Ulimpata.
Nimekutana naye tukaongea, tukaelewana, tukaingia kwenye mahusiano kabisa mpaka ndoa. Sasa ndipo nikamuoa, nikampeleka pale nyumbani.
Nyumbani.
Sasa yuko nyumbani, ndio nikamwambia babe, mimi nimerudi kazini, ngoja nifanye kazi, wewe kaa hapa nyumbani kidogo na fresh. Sasa ndio niko huko, lakini mke wangu ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Ni Mkenya kabisa.
Oh, so ulikuja hapa kazi, ukampata hapa huko mkaingia kwenye uhusiano.
Ndio maana yake.
Oh, alafu ukamuoa mkaenda ukampeleka nyumbani.
Yeah.
Alafu ukarudi kazi.
Nikarudi kazi. Sasa hizi tunavyoongea yupo nyumbani.
Oh, nimeelewa.
Yupo nyumbani kabisa.
Nimeelewa kabisa. Na sasa mbona ungekaa naye hapa Kenya?
Da, kazi yangu hairuhusu kabisa kukaa na mke. Hairuhusu kabisa.
Hairuhusu kaa na mke.
Yaani wewe ni wewe na kazi yako.
Oh.
Mambo na mke baadaye. That's why nifanye hivi, nikampeleka pale nyumbani. Nikamwacha huku nifanye kazi. Mambo mengine baadaye.
Mambo mengine baadaye.
Au sio?
Lakini huwa unaongea na yeye kila wakati.
Mbona hata jana nimeongea naye. Mke wangu kabisa yule.
Unaongea na yeye.
Yaani mke wangu kabisa, hata mahali nishamtolea fresh.
Ushatoa mahari.
Kabisa, yani kabisa, yani sina shida naye yule kabisa. Yule ni mke wangu kabisa.
Mke wako kabisa. Na venye Wakenya husumbua, husumbua, sumbua sana vichwa ngumu.
Yaani hata sina wasiwasi kabisa naye. Ah, sio wote ndugu yangu.
Hawajai kusumbua.
Wote huwaga wafanani kabisa.
Sio wote.
Yaani yule ni mke wangu kabisa wa ndani. Eh.
We, na ukiwa hapa Kenya, hujawahi fikiria kwamba anaweza kudanganya, anaweza kucheat yani?
Ah, sidhani.
Na mwanaume mwingine huko ama Mkenya?
Yaani kiukweli yule mwanamke namwamini tangu nilivyokutana naye. Hey, namwamini sana yule.
Unamwamini sana, sio?
Namwamini sana. Yaani sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Eh.
Sidhani kabisa.
Ehe.
Yaani namwamini sana.
So, unamwamini kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa, 100%.
Na ukiweza pata anakudanganya unaweza fanya nini?
Yaani hapo kiukweli kidogo namchanganya kabisa.
Nakuchanganya.
Yule mwanamke wangu na mnavyomjua, nadhani hawezi kufanya kitu kama hiyo.
Haiwezi fanya kitendo kama hicho.
Hawezi kabisa.
Sasa
Yaani itakuwa ndoto ya mchana.
mimi nilikuwa nataka tuamini kama ni kweli, to prove.
Kivipi sasa?
Unipatie namba yake ya TZ huko. Nimpigie simu. Nijaribu kumuongelesha nione kama atakubali. Kama anakupenda ukweli ama tu ni wa kuchezea.
Ah, so unajua nyinyi bado hapo bana.
Unaonaje? Tutapiga na simu yangu.
Naweza ikawa unaitisha namba ili da, lakini fresh.
Fresh sio?
Unajua fresh tu haina neno.
Sawa.
Nikuwekea namba au sio?
Weka namba, weka namba, weka namba. Weka namba tumpigie ndio tujue kama Kwa kweli anakudanganya ama ako kabisa ako loyal kwako, si ndio?
Haina shida, haina shida.
Haina shida, sio?
Ngoja kikweli pia mimi niamini mambo unayoniambia.
Acha tungoje tuone. Usema unamwamini kabisa. Kabisa, na yeye pia anakuamini.
Kabisa, yule mke wangu kabisa. Fresh.
Sawa. Sasa ndeka loudspeaker ndio tuweze kusikiza wote. Hii namba ya TZ sio?
Hiyo ni ya TZ kabisa. Hiyo sio ya Kenya.
Si ya Kenya. Sawa sawa. Hello. Hello.
Hello.
Nimesema hello.
Ha?
Mambo.
Poa.
Mimi kwa majina naitwa Murunga.
Aha.
Na niko hii kijiji fulani hapa kinaitwa Songa Mbele.
Ha?
Niko pale inaitwa Songa Mbele.
Songa Mbele.
Hapa TZ.
Mi sipajui hapo.
Hapa
Sipajui.
Upajui.
Eh. Aha.
Hey, haujui hapa Tanzania pale inaitwa Songa Mbele?
Mi hadi nilitoka Tanzania kitambo.
Ulitoka Tanzania kitambo?
Mm. Mm.
Okay, sawa. Na tuseme venye nilikuwa nimekuona hapo mahali fulani.
Ulikuwa umeniona mimi? Mi hadi siwezi pakumbuka. Maybe uliniona lakini sipajui.
Au pajui.
Eh.
Na sasa nilikuwa nakutaka.
Ulikuwa unanitaka? Unanitaka nitusaidiane aje?
Nikuulize uko na boyfriend?
Hapana.
Uko na mpenzi yani?
Hapana.
Hauna mpenzi?
Ah ah.
Na mume? Umeolewa?
Mimi sijaolewa.
Hujaolewa?
Eh. Mm.
Sasa hebu ongea na mtu fulani hapa.
Mm.
Ongea ndugu yangu.
Hello.
Ah, sasa.
Salama kabisa, mke wangu.
Eh.
Unajua unaongea na nani?
Ah,
Unaongea na nani?
mpenzi wangu.
Sasa kuna kitu umekiongea hapo, sijui kama kweli umemwambia kwamba haupo Tanzania, upo wapi?
Mm. Niko Kenya.
Uko Kenya vipi na mimi nilikuacha nyumbani?
Ah, sasa ukiniacha huko peke yangu na expect mimi ni survive aje?
Sasa mimi nilikwambia naenda kikazi mpenzi wangu, mbona unafanya hivyo lakini?
Sasa mimi umeniacha kazi tu kupiga simu sikuoni, nikikwambia ukuje hutaki kukuja, mimi ningefanyaje?
Wewe unaelewa ni kazi, kazi. Sasa nikiacha kazi mke wangu utakula nini pale nyumbani? Unaelewa maisha nyumbani.
Ukinitaka basi tukae nayo kazini mwako.
Kazini mwangu nishakuelezea kitambo kwamba kazi yangu hairuhusu kabisa kukaa na mke, mbona unafanya vitu ambavyo havieleweki? Lakini mke wangu, kwa nini unabadilika kiasi hicho?
Juu mimi si umeniacha huko peke yangu, mimi nishaendelea na maisha yangu.
Sijakuacha kwa ubaya, mimi sijakuacha kwa ubaya, ni kazi tu unaelewa, lakini mbona unafanya mambo ya kiuni kiasi hicho lakini?
Nikikuwa tukae nawe kazini mwako, si tujenge nyumba hapo, mimi nikuwe naachwa nyumbani, unaenda kazini.
Sasa mbona kuniambia hivyo kitambo, wewe unafanya maamuzi yenye hata mwenyewe sijaridhia jamani. Mbona unafanya hivyo lakini?
Kwa huku unataka nikuelezee?
Uko Kenya sehemu gani?
Niko Kenya, sikwambii.
Sasa fanya hivyo mpenzi, usifanye vitu ambavyo unajua kabisa vitaniumiza na nipo kazi za wenyewe, unaona?
Ah, pole.
Mimi nataka urudi nyumbani tukajenge maisha kama tulivyoagiria hapo awali jamani. Usifanye hivyo.
Pole, mimi nishaendelea na maisha yangu, wewe tafuta mke. Kama huwezi niweka karibu na kazi yako, mimi siwezi rudi huko.
Yaani wewe kabisa haya ndio maamuzi yako, wewe umeamua kabisa kufanya hivyo.
Mm.
Yaani unamaanisha tena haunitaki tena ama unamaanisha vipi?
Namaanisha ukitaka kuwa na mimi niweke karibu na wewe. Sasa hivyo kanyaga kubwa kubwa na hii maisha, mi nishasonga mbele, mi nishatoka huko TZ, nishatoka huko kwenyu, nimerudi kwetu na siko kwetu, niko tu pahali Kenya na sikwambii ni wapi.
Ndugu yangu.
Mke wangu.
Kwaheri.
Ni wewe kabisa, ni wewe kabisa unaongea hivyo.
Endelea tu na maisha yako.
Hebu kidogo nakupigia kidogo.
Sawa.
Ndakukata, nakupigia. Nisaidie kidogo, nisaidie.
Sawa.
Guy, hii imekuwa serious bro. Bro, hii imekuwa serious.
Itakuwaje?
Guy. Bro, imekuwa serious.
Wewe la
Ui. Bro, tufanye aje?
sijui hadi.
Sikujua itakuwa hivi.
So alafu sasa
Kai. Bro, una maji hivi?
maji itatoka wapi kwa hiyo ndovu si kwetu?
Ui, ui, ui.